Tokea Azam Complex Chamazi, niko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC Thabit Zakaria ZAKAZAKAZI kuzungumza naye hapa yanayohusiana na Azam FC. Majina yangu ni Memorasi ya Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Karibu tuzungumze naye moja kwa moja. Zaka, mambo?
Mambo mazuri sana. Karibu sana.
Chamazi, kadri siku zinavyokwenda panazidi kuwa pazuri.
Si mambo ya group stage, Mambo ya makundi, mambo ya makundi.
Group stage. Hongereni sana.
Asante. Unajua sisi mambo yanakuwa mazuri kwa sababu yani tumefika hatua ya makundi alafu tupo hapa hapa. Yani unaona tu tupo. Yani hata kama hatua ya makundi ingekuwa kitu cha kushika nikwambia hiki hapa hiki. Kipo sehemu ya kuweka tunayo. Sio unanielewa?
Sehemu ya kuweka
Si tunao, sisi tuna kwetu bwana. Sisi wakimbizi.
eneo kubwa.
Sisi wakimbizi kwenye nchi yetu. Yaani sisi tuna kwetu kaza nyumbani. Kuna watu
Nilimsikia mpaka Vice taa zinawaka tu, hamna mtu wa kutuzimia taa. Nikasema ile dongo sile kwa namwambia nani? Kwa hiyo baada ya kufuzu tu kwenye hatua ya makundi. Kuna watu wanazimiwaga taa.
si anasema tu kwamba hatuwezi kuzimiwa taa. Sijui kama kuna watu wanazimiwa taa, mimi sijui. Hiyo saa ya Vice siwezi kumsemea.
Sawa, Zaka, kubwa zaidi nataka kufahamu hali ya wachezaji ikoje. Kuna baadhi ambao wamesalia hapa, kuna wengine ambao wamekwenda kwenye timu ya taifa, lakini pia tujuze kuhusiana na Faisal ambaye tuliambiwa ni majeruhi ambapo aliitwa kwenye timu ya taifa lakini hatukumuona akisafiri na timu.
Ya, nianze na hiyo ya Faisal. Faisal aliumia kwenye mchezo wetu wa mwisho wa ligi dhidi ya Namungo kule Majaliwa, Ruangwa. Lakini tukatoka, alitakiwa aende timu ya taifa, akaenda kule na wenyewe akafanya assessment, akaonekana hawezi kucheza, so akarudi. Amepewa mapumziko ya siku mbili. Mazoezi tulianza jana, hakufanya mazoezi leo, hajafanya mazoezi. Kesho ataanza mazoezi mepesi gym, kidogo kidogo. Sasa hayo mazoezi atakayoanza gym kidogo kidogo yataonesha kama pale alipoumia bado panaendelea kuuma au pamepoa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho amepumzika anasema pamepoa. Ya rush kwenda sehemu nyingine yoyote. Mazoezi madogo madogo kidogo kidogo gym kuangalia, kwa sababu yale mazoezi pia ni tiba. Yale mazoezi pia ni tiba. Hata kama atakuwa bado anajisikia maumivu, inabidi aendelee kufanya yale mazoezi pale ili ule msuli ujikunjue kidogo.
Hiyo ni kwa niaba ya daktari.
Sio kwa niaba, kwa mujibu.
Kwa mujibu ya
Kwa mujibu daktari, ya. Kwa mujibu daktari ndo hivyo. Kwa hiyo anaendelea na mazoezi kidogo, ataendelea na mazoezi hayo madogo, atakuja kufanya assessment kwamba unajisikiaje sasa, ufanyaje vipimo kidogo na nini. Ikiwa kana vizuri basi ataanza mazoezi na zake. Kama itakuwa inahitaji matibabu zaidi itachukuliwa hatua kwa wakati wake ukifika.
wachezaji wengine.
Wengine aliyokosa mechi ya Namungo alikuwa Yahya Zaidi, na yeye ameanza mazoezi mepesi ya gym, anajisikia vizuri, anaenda kufanya assessment. Yeye mazoezi ya gym leo ameenda vizuri. Kesho atafanya mazoezi mengine ya gym ataenda vizuri. Of course tunaomba yaende vizuri. Ikiwa hivyo basi ataanza mazoezi kesho kutwa na timu.
Siku
Manyema.
Manyema. Lakini ilivyoandikwa Manyema
Inaandikwa, usije ukasema wateli we ni water. Yani inavyoandikwa namna kuna inavyosomwa, Ni Manyema, yani ni Manyema.
na inavyotamkwa.
Yani ile timu inabeba ile jina la, kuna unajua kuna kabila inaitwa Wamanyema. Ushakasikia Wamanyema? Ndio ile, ndio kabila, ndio vile, yani ndio ile ile. So tunajiandaa nao. Tuna mechi nao tarehe 23. Awali mechi ilikuwa tarehe 21. Lakini CAF wakaja na mpangilio mpya, mechi ikapelekwa tarehe 23. Kwa hiyo tutacheza nao tarehe 23 pale Kinshasa, Stade Martyrs. Si tutaondoka hapa tarehe 19 kidogo kule wa kuzoea hata hali ya hewa kidogo, 20, 21, 22, siku tatu tukizipata pale zitatuongezea kitu kwenye mchezo. Tutapiga hiyo mbungi, tukitoka moja kwa moja Zanzibar. Mechi ikiisha tu airport. Airport moja kwa moja Zanzibar T. Timu inatua pale, inaendelea na mazoezi kwa subiri raja Wydad.
Zaka, baada ya mchezo wenu kumalizika ule wa Namungo wa ligi kuu ya NBC, mmetoka sare na rekodi zenu hamjaanza vizuri, tunaweza nikasema hivyo kwenye ligi kuu, sare mbili, ushindi mmoja kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Lakini tuliona ukimya, watu wakawa wanauliza Zaka sasa hivi zile video hatuzioni, kulikoni? Hajazungumza chochote licha ya kwamba ile mechi ya JKT ya Namungo zote zilikuwa na story kwamba hamjalizishwa na matokeo ya michezo ambayo ilichezeka.
Kama nimewaangusha mashabiki wangu, kwanza niwaombe samahani, niwaombe radhi.
Au umekuja kivingine msimu huu?
No, kwanza niwaombe radhi. Yaani jambo la msingi kwanza niwaombe radhi kwa kuangusha mashabiki wangu. Lakini jambo la pili, sheria zimebadilika kidogo. Video ni mali ya watu, yani ile ina copyright. Ukitumia ile kwenye akaunti yako ya Instagram, jiandae na kukutana na adhabu kali, kwa sababu ni video ni mali ya watu. Watu waelewe kwamba ni mambo ya copyright pia yanaingia hapo. So huwezi kupost tu video kwa sababu ya mechi nini hivyo. Kwa hiyo watu wengine ya mambo hayawezi kuendelea kila siku.
Kwa hiyo ndio ukimya ambao umejitokeza kwako kutokana na hicho.
Ya, hiyo ni sababu mojawapo, lakini sio lazima nitumie video kama ni kuelezea frustration. Lakini mambo yanabadilika tu, haiwezi kuwa kila siku hivyo hivyo tu. Yaani sio. Yaani haiwezi kuwa approach ulikuwa nao mwaka jana au mwaka juzi. Sasa wewe yani maana wewe haubadiliki. Nyakati zinabadilika, wewe hubadiliki. Unaona? Kwa hiyo haina haja tena kuna nini kuendelea kuelezea frustration zako kwenye Instagram, kwenye nini. Wakati mwingine mambo yanabidi yaendelee.
Rafiki yako alifurahi sana Zaka matokeo yenu.
Nani huyo?
Ali, kwani haukuona? Ali Kamwe.
Alifurahi nini sasa?
Yaani baada ya nyewe kutoa sare na Namungo wakati wao walishinda.
Okay.
Watu hatujaona hata Zaka ile comment jamani chochote kwa kile ambacho aliandika.
Safi, jambo zuri. Aliandika nani?
Aliandika Ali.
Alichoandika mimi sijakiona.
Kwa hiyo hujaangalia.
Ukisema ni sijaangalia kama nani, yani sijaona hicho kitu kwa sababu mimi huwa sipiti kwenye akaunti za watu na kuangalia wameandika nini. Huwa sifanyi hivyo. Ila ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Sasa mitandao kama Instagram huwa inakuletea yenyewe.
Kama alikutagi.
Hapana, angenitagi ningeona, mimi sijaona hiyo. Instagram huwa inakuletea vitu. Kwa hiyo hata kama hujapita kuperuzi kwa watu, kama watu wamepandisha vitu vyao, inaweza ukaja ukaiona, lakini bahati mbaya mimi sijaona.
Taarifa hizo alifurahi sana baada ya kutoka sare.
Hiyo taarifa ninazo kwa sababu nimeshaulizwa, nimeambiwa bana Ali nimefurahi huko.
Unamuelewa?
Naelewa kwa maana kwamba ila tofauti na watu wengine wanavyoelewa. Watu wanadhani Ali kafurahi, kafurahia sare ambayo sisi tumeipata. Ali kaumia. Ile sare imemuuma.
Kutoka sare.
Nataka tushinde. Ali sana anatuombea mema sana. Ali, kweli Ali anatuombea mema sana.
Kweli Zaka?
By the way, Ali hana baya na sisi. Ni kijana wetu mzuri, yani ni kijana tu mwaminifu mzuri. Ni mambo tu ya nani, lakini ni afu wakati mwingine mambo ya mitandao usiyaone kama unachokiona kwenye mitandao usidhani ndio kipo hivyo hivyo.
Au utani tu.
Kuna watu wanaficha tu mambo yao, lakini kiukweli ni kwamba yale matokeo hayajamfurahisha. Yeye hayajamfurahisha kama ambavyo mtu mwingine yoyote anayetakia mema Azam FC matokeo hayajamfurahisha. Tunachowaambia ni kwamba wale wote ambao hawajafurahishwa na matokeo, tunaomba radhi, tutarekebisha safari nyingine, tutashinda na mtafurahi. Sasa ile kicheko cha ukweli kitakuja. Maka hii kicheko cha kinafiki, mtu anaumia moyoni afu anajifanya kucheka. Unaona? Sasa atacheka kweli.
Ila mnataniana na yeye. Ni mtani wako.
Mimi Ali sio mtani wangu mimi. Sio mtani wangu, ni mdogo wangu tu kawaida. Yaani upo tu utani wa kawaida, lakini sio kama unajua ukisema mtani wako ni kama vile mkiamka nyinyi mnalo, sio Lakini utani wa kawaida, si utani unaongeza ukaribu. Sio wakati mwingine uchukua kila kitu serious sana. Vitu vingine unachukua tu kwa kawaida, unacheka, unafanyaje? Haya maisha ni mafupi sana. Nimependa swali lako, nimependa kwa sababu moja tu. Yaani wewe umeona Yanga amefanya, unadhani ndio utaratibu huwa unakuwa hivyo. Huo sio utaratibu. Kwa hiyo acha wanabaki na mambo yao, si hatufanyi hivyo. Mpira huwa haufanyi hivyo. Yaani
Wao wanazindua ni kwa yani kwa sababu ya
nasema hivi, nisikilize. Utaratibu wa mpira huwa sio hivyo. Utaratibu wa mpira, jezi za msimu zinakuwa hii, yaani msimu ukianza mpaka unamaliza jezi ni hizo hizo. Huwa wakati sio unatoa hizi kwa ajili ya mashindano haya, sio, hapana, mpira uko hivyo. So sisi tunakwenda na utaratibu wetu wa kimpira ambao ndio ulimwengu wa mpira unafanya hivyo. Lakini haikatazi watu wengine kufanya tofauti, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kufanya vitu. Kuna vitu vya kawaida vinafanyika, lakini kuna watu wanafanya vitu sio vya kawaida. Maisha haya kwa sio mbaya, ila si hatuwezi kufanya hivyo.
hamna jezi za
Hapa ni hizi hizi tunazo, yani tunazo ndio jezi zetu za msimu huu. Yani si jezi zetu hazipo kwa ajili ya tukio, zipo kwa ajili ya msimu. Kwa jezi ambayo tulitambulisha mwanzo wa msimu, tutachezea mashindano yote msimu huo. Mashindano yote jezi ni hizo hizo mpaka msimu utakapoisha. Ukija msimu mwingine tutazindua jezi zingine, na hizo jezi tutazitumia msimu wote. Sio kwamba unakwenda katikati ya msimu unaingia robo finali sijui ya Kombe la shirikisho la CRDB unabadilisha jezi. Sio ukiingia nusu finali unabadilisha jezi. Hapana, tufanye hivyo sisi. Sisi tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Yaani sisi wakubwa, Real Madrid afanye hivyo, PSG afanye hivyo, Liverpool afanye hivyo, sio Manchester United afanye hivyo. Hawafanyi watu wote. Lakini
Hawafanyi wadogo sasa umesema nyinyi wakubwa.
sinasema sisi wakubwa huwa hatufanyi hivyo.
Ina maana wanafanya wadogo.
Sijui hiyo umesema wewe.
Hata kama wakubwa wafanye,
Labda nikwambie kwamba sio kitu kibaya watu wengine kufanya, ila sisi hatufanyi. Sisi hatuwezi kufanya. Kila kitu ni kipi hicho? Yaani ambacho sasa kwani hao wenzetu hawana hivyo vitu?
wachezaji, viongozi, yani wanavyo, lakini sasa hata mimi nazungumza na Azam sasa hivi.
Sasa kwa nini unasema tu Azam? Unajua ukisema tu Azam, lakini Azam haichezi peke yake. Kwa hiyo ukiwapa advantage kwamba Azam nyinyi mna kila kitu, as if wenzenu hawana, kwa nyinyi mnastahili kwenda. Hapana, haiko hivyo. Na tunajiandaa vizuri, tunajiandaa kufanya vizuri zaidi kwa kadri ambavyo itawezekana. Lakini sio swala la kuahidi watu kama tutafika hatua makundi nani nusu finali, tutafika robo finali, tutafanyaje? Acha tukapambane tuone itakuwaje. Lakini kimsingi ni kwamba tunajiandaa vizuri sana. Na inshallah tutacheza hizi mechi mbili za kwanza za hatua makundi, baada ya hapo tutabaki mechi nne. Unajua mechi ziko sita hatua makundi. Sasa hizo mechi nne zitakuja mwakani. Tutapata muda mrefu zaidi wa kujiandaa, tutapata muda mrefu zaidi hata wa kuongeza wachezaji wengine kwenye timu yetu, kwa sababu itakuwa dirisha dogo hapa katikati. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tuvuke hatua ya makundi. Tutapambana kwa namna yoyote tuvuke hatua ya makundi. Ili mwakani mzigo uwe kuifikia hiyo hatua tuliofika. Unajua tukiishia hatua makundi na tukatoka, mwakani itakuwa kazi tufanye kama mwaka jana ambao ni hatua ya makundi. Tukifika robo finali mwakani kazi itakuwa tufanye kama mwaka jana ambao ni robo finali. Tukifika nusu finali, kwa hiyo unajiwekea malengo makubwa zaidi. So acha tuone tutafanya nini, lakini kimsingi tutajitahidi sana kuhakikisha tutafanya vizuri zaidi.
Well,
Yote hayo yote. Ni kundi gumu, tunaweza kupambana nalo. Kwa sababu unajua kundi linaundwa na timu zilizopo ambao na sisi ni mmoja wapo. Kwa hiyo kama ni kundi gumu maana yake na sisi ni wagumu pia, tuko humo. So tutapambana hivyo, tutapambana nalo, tutakaa kama watu, tutaishi nao, tuone nini kinatokea. Kimsingi ni kwamba inawezekana, ni timu wanacheza nazo kwa sababu japo si hatujafika hatua ya makundi hapo kabla, lakini kucheza na timu kubwa sio tu lazima hatua ya makundi. Yaani unaweza kukutana nazo katika sehemu nyingine yoyote. Na football being football, chochote kinaweza kutokea. Yaani kwenye makaratasi hivi mnaweza kusema timu fulani kubwa hii iko hivi sio bora kuliko nyinyi, lakini mkija uwanjani hali inaweza kuwa tofauti. Na sisi tunataka tufanye hiyo kitu.
Zaka, mna imani sana na uwanja wa New Amaan tofauti na Benjamin Mkapa.
Yes. Tuna imani nao kubwa sana kwa sababu kama Lisa wewe. Si ndio? Ya, tuna imani kubwa sana na uwanja wetu, na uwanja wa Amaan kwa sababu ndio uwanja ambao sisi tumeshinda mataji mengi sana. Sisi tumechukua kombe la Mapinduzi mara 5, mara 4 tumechukulia uwanja wa Amaan. Hakuna uwanja wowote ambao tumeshinda mataji mengi kama ule. So tuna imani nao. Ni uwanja ambao unaweza ukatusaidia kufikia malengo yetu na sisi, kwa hiyo acha tukapambanie pale.
Na una historia nzuri na nyinyi. Na ndio sababu ya nyinyi kwenda kule kucheza mechi zenu kule.
Yes, na kuepuka misongamano kwa sababu before baada ya kuwa tumejua tumeingia hatua makundi na hatuwezi kutumia uwanja wetu. Option ya kwanza ilikuwa Benjamin Mkapa, lakini kulikuwa na timu mbili tayari ziko pale. Unafahamu eh? So tungeenda sisi tulikuwa watu watatu, msongamano ni mkubwa sana. Sisi tukaamua kwenda Zanzibar. Unajua kuna baadaye ikaja story kwamba Azam wamefuata Singida hapa, na tulishaamua mapema sana. Ila tulikuwa hatujatangaza hata kwa umma. Singida wakaja wakatangaza. Sisi tulishaamua mapema kabla, yani muda mrefu hata kabla hatuenda kwa hatua makundi.
Sasa msongamano Zaka si ndio umerudi tena sasa, ina maana kwa
Sasa imeshakuwa, yani wale wamekuja wametukuta kuwa sasa.
hamna namna.
Tushaamua kwenda kule na sisi sio vigeugeu. Yani hatuwezi kusema leo hiki tukasema kesho hiki kesho kutwa hiki. Tulishatangaza tunakwenda Zanzibar, tutacheza Zanzibar. Kwa wanaokuja watatukuta sisi. Swala ni wao wangeona kama kuna msongamano wasingekuja. Lakini wametaka msongamano huo. Basi wacha tupambane.
Na wenyewe wamefuata historia.
Aya, basi wacha tupambane huko huko. Kwa hiyo ni hivyo.
Zungumza basi na mashabiki wa Azam FC Zaka.
Ya, mashabiki wa Azam FC tuna mechi mbili ngumu sana, muhimu sana za hatua makundi. AS Maniema tarehe 23, Wydad tarehe 28.
Ni muhimu sana hizi mechi tukapata matokeo kwa kushirikiana na nyinyi mashabiki. Sasa mashabiki kama ambavyo wanatajwa ni wachezaji wa 12 kwenye mechi, lakini kwetu sisi nyinyi tunawahitaji zaidi ya hapo. Maana yake mnaweza msiwepo kwenye mechi. Kwa mfano tunacheza Kongo, labda watu wakashindwa kwenda Kongo, lakini washindwe kimwili, tuwepo kule kihisia, kifikra, kiroho hivyo. Tunategemea dua zenu, tunategemea maombi yenu, kila mtu kwa imani yake afanye. Anaweza kwenda kung'oa mzizi fulani akang'oe, anaenda kusali akasali, anaenda kuswali akaswali, ili tuhakikishe kwamba tunashinda hii mechi ya kwanza. Tukianza hii kwa ushindi itakuwa jambo zuri sana kwetu, lakini tuna mechi ya nyumbani Zanzibar tarehe 28 Wydad. Tukaishi nao wale tukaonesha kwamba japo tulikuwa tumechelewa kwenda hatua makundi, lakini tulistahili kuwa na hatujafika hapa kwa bahati mbaya. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo inaweza kuwasimamisha na tukapata matokeo mbele yao. So hiyo itawezekana kwa kushirikiana na mashabiki. Tuwe pamoja uwanjani, kwa wanaweza kufika, wasioweza kufika, tuwe pamoja kwenye dua. Lakini kikubwa kuliko chote ni moyo wa kutokata tamaa na kukubali kushindwa. Wewe kama unaangalia mpira, upo kwenye kibanda umiza, umezungukwa na mashabiki wa Wydad. Maana kuna mashabiki wa Wydad wengi sana hapa Dar es Salaam. Wamekuzunguka mashabiki wa Wydad, wakalishe wale, hata kama uko peke yako. Yaani wale akisha waongei, unaongea wewe mpaka mwisho. Ukishinda hiyo bato hapo, hiyo bato ulioshinda hapo, ile ari ya ushindi itahamia kwa jirani yako, kwa mwingine, kwa mwingine, hadi uwanjani kwenye timu yetu. Tutashinda wote. Sasa.
Kwa mashabiki wameelewa Zaka. Kuna ile nimeona sehemu wanasema kwamba hivi kijana aje apige magoti kutokea kule makao makuu ya kwao aje mpaka huku aombe msamaha ili aweze kufunga.
Nani wewe? Kijana gani? Nani
Kijana wenu
kijana tu nani?
alikuwa hapa Prince afunge sasa hivi, kwa hiyo anasema labda pengine aliondoka vibaya, aje aombe msamaha, pengine labda ndo atafunga, kwa sababu anafanya kila kitu zake, lakini
Nani anasema hivyo? Nani kasema hayo maneno?
mtandaoni tu nimeona kuna clip ya
Hebu swali lako lianzie hapo. Hii mic ikae hapa nisikie vizuri.
yani hivi kuna baadhi ya niliona clip ya mtu akizungumza kwamba pengine labda ili afunge Prince inabidi apige magoti kutokea kwenye klabu yake aje mpaka Chamazi aombe radhi kwa Azam FC ndio aweze kufunga. Pengine yenye hiyo ndio imechangia yeye hafanyi vizuri, yani hafungi mpaka sasa hivi kwenye klabu yake. Kila anachokifanya, kila ameshaenda kwenye maombi, amenyoa nywele, amefanya nini, lakini
Bahati mbaya sana. Mimi namhurumia sana Prince. Kwa sababu kuna watu wanamtengenezea pressure sio na maana hata kidogo. Prince alikuwa Azam akiwa katika msimu wa pili, alikuwa na matatizo kama haya, na nikwambie alimaliza msimu mzima amefunga goli msimu mzima. Alikuwa amemkosea nani hapo? Haya mambo yanatokea kwenye mpira na hata yeye yanamtokea. Hii sio yake mara ya kwanza. Nakwambia sisi tulivyokuwa naye, alikuja msimu wa kwanza akafanya vizuri sana. Msimu wa pili akamkuta hayo hayo. Alimaliza msimu mzima ana goli moja mashindano yote. Ana goli moja tu. Unafahamu eh? Kwa hiyo sio swala kamkosea mtu, sio kafanya nini. Azam haiwezi kuwa na shida na Prince. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana watu waelewe.
kuna kauli zake ambayo ulizungumza kwamba hakuondoka vizuri, kama sijanukuu vizuri,
Hapana, hapana, sijai kusema hiyo kauli mimi hata siku moja. Kwamba hakuondoka vizuri? Hapana.
alifanya vitu vingi yani ambavyo sio
Haikuhusiana sana na nini, ni kwamba yani kwamba alipoondoka alisema vitu vingine kwa Azam. Lakini Azam haijawahi kuwa na kinyongo na Prince, kwa sababu Prince kaingizia Azam hela nyingi sana. Kaingizia Azam hela nyingi mno. Sasa wewe unakuwa na kinyongo, mtu kakupa hela zote zile, unataka akupe nini?
na kiroho safi kabisa.
Roho safi kabisa. Yani hela ambazo Azam ulizipata kwa mauzo ya Prince, ya, of course mauzo ya Prince. Yeye mkataba wake ulimtaka akitaka kuondoka alipe kiasi fulani. Hicho kiasi ambacho alikilipa kilikuwa ni kikubwa mno ambacho hakiwezi kufanya ukawa na kinyongo. Unafahamu eh? So Azam haina kinyongo hata naye. Ila niwaambie kitu kimoja. Hawa wanaosema sema habari za Prince sio kafanya nini kafanya nini, wanamkosea na wanamuongezea pressure sio na maana. Alipokuwa Azam alicheza msimu mzima akifunga goli moja tu, moja tu msimu mzima, elewa.
Lakini Azam ilichofanya ni kumuongezea mkataba na mazingira hayo hayo ya kufunga kufanya nini, ikamuongezea mkataba na maslahi makubwa na hela nyingi. Sasa hawa wanaosema sema, badala ya kusema sema hizi bla bla, wanatakiwa waambie wale wamuongezee mshahara, wamuongezee mkataba. Atafanya vizuri tu, yani wamuongezee mkataba kwa sababu hiyo hali pia ilimtokea. Yani
Wameshachoka kumvumilia sasa kwa namna ambavyo wanasema wao.
ndio kosa hilo, yani yuko kuchoka, ndio mimi sasa nawapa siri. Yani badala wao kuhangaika sijui akaombe msamaha, hapana. Yule dawa yake sio msamaha, dawa yake ni kuongezewa mkataba. Anatakiwa aongezewe mkataba tena mnono. Yani mshahara unaolipwa saizi alipo mara 4 zaidi.
Uko serious sana.
Serious, ni sisi ndio tulichofanya hicho. Sisi ndio tulifanya hivyo. Sisi tulimuongezea mkataba.
Ndio akaanza kufunga.
Ya ule msimu baada ya kuwa na struggle sana tukamuongezea mkataba sisi ulipoisha ule msimu. Mzigo mkataba mnene hivi. Msimu uliofuata akawa anafunga. Hata waliomtamani walimtamani baada ya kuona anafunga funga tena, ni baada ya kupitia hii challenge. Hii changamoto waliipitia. Kwa hiyo wao
Kwa hiyo unamuonea huruma, kumbe unamtazama.
ya mambo watu wanamsema sema sana, sio football. Wakati mwisho wa siku sio football. Watu wanatakiwa wampumzishe, wamsaidie, wampe nafasi aweze kurudi katika ubora wake. Lakini kikubwa kuliko yote, wamuongezee mkataba.
Hicho ndio kikubwa na ambacho unashauri.
Yaani wamtie mkataba miaka 5. Miaka 5, mshahara alipo mara 4 zaidi ya mshahara ulipo sasa hizi. Atafunga tu. Mchezaji mzuri sana.
Bwana, kama ulivyomsikia Thabiti Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC, ambacho amekizungumza. Hii ni M15 TV, naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian.